One SK News.
Mheshimiwa Rais, ombi langu hapa tunajenga kiwanja hiki cha kimataifa. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa kuwa kuna ujenzi wa barabara nne, niombe Mheshimiwa Rais kujengwe daraja la juu kati ya Tari Uyole kuingia ndani ya uwanja hapa. Hii itasaidia sana, watu wataangalia huku, wataenda kuangalia vipando upande wa pili kwenye eneo la Tari, ili iwe flow ya watu iwe rahisi katika eneo hili la ujenzi unaofanyika katika eneo hili. Kama watu wetu wanao design hii barabara waweze kuangalia uwezekano wa kutengeneza ka flyover kadogo na Mbeya wawe wanajisifia wana ka flyover kwa kuingia ndani ya Tari. Mheshimiwa Rais.
Na kwa maana hiyo mwakani hatutakuwa na Nane Nane hapa Mbeya, kwa sababu uwanja wetu utakuwa kwenye ujenzi, tutakuwa hatujamaliza mpaka mwaka unaofuata tutakuwa tumemaliza fezi ya kwanza, lakini bado tutakuwa tunaendelea, lakini maonyesho yatakuwepo. Niombe sana mkuu wa mkoa na wanambeya wote kutoa ushirikiano wa kutosha katika ujenzi wa uwanja huu mpya. Fedha nyingi sana tutaingiza hapa. Hatutaki kusikia yule kanyimwa fidia, yule kibanda chake kimebomolewa kwa bundoza kubwa, yule bundoza dogo. Hatutaki kusikia hizo kesi. Tunataka kuona uwanja, miundombinu iliyopo inabomolewa, mipya inajengwa kuboresha uwanja huu. Mwakani kitaifa tutafanya Dodoma. Na mkuu wa mkoa katika maombi yake ameomba usafiri kutoka Mbeya kwenda Dodoma. Kwa nadhani kama tutayafanyia kazi itakuwa rahisi kuruka tukuja Dodoma kuleta bidhaa na mazao kule Dodoma.
One SK News.